Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, lihuishe hili neno likapate kuwa ni neno lenye uweza, neno lililo roho na tena lililo uzima kwa kila mmoja ambaye atalisikia. Lifanyike kuwa msaada, lifanyike kuwa faida. Asante kwa sababu kila mmoja ambaye analifuatilia na hatimaye analitendea kazi neno hili, Bwana akazione baraka zako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho YAKUPASA KUMPENDA MUNGU. YAKUPASA KUMPENDA MUNGU. Neno kupasa maana yake ni lazima. Tungeweza kusema pia kwamba ni lazima kumpenda Mungu. Wanadamu wote tumeumbwa na Mungu, na huyu Mungu aliyetuumba ameweka agizo ya kuwa sisi tulio watu wake lazima tumpende. Ameweka amri, ameweka agizo kwamba yatupasa tuweze kumpenda Mungu. Na leo tunaweza kuona watu wanachukulia kwamba jambo hili ni la hiari, la hiari, na tunadhani kwamba ni hiari kama apendavyo mtu kwamba anaweza kumpenda Mungu, au kwa hiari yake asione ulazima na umuhimu wa kumpenda Mungu. Lakini kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa maandiko yaliyo maagizo ya Mungu, tunaona kwamba jambo hili si hiari, siyo hiari kwamba mtu anapenda au hapendi, lakini ni lazima kumpenda Mungu. Amen. Tuangalie maandiko, kitabu cha Mathayo sura ile ya 22, Mathayo mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 38. Mathayo sura 22 mstari wa 35 mpaka mstari wa 38. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ni amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Ni amri iliyo kuu, ni amri. Jambo likiwa ni amri, maana yake ni lazima. Ukivunja amri hiyo, umekwisha kumtenda Mungu dhambi. Amen. Ni amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri, na amri hii imekuwako tangu zamani, kwamba wanadamu inawapasa kumpenda Mungu aliyewaumba, na kuto kufanya hivyo kunatuletea matatizo. Ningeweza kusema shida na matatizo mengi tunayoyaona yanatokana na wanadamu kuto kumpenda Mungu. Maana usipompenda Mungu inakupasa kumwacha huyo Mungu alafu geukie vitu vingine. Kwa hiyo tatizo kubwa tunaloliona chanzo chake ni wanadamu kuto kumpenda Mungu. Kumbukumbu la Torati Sura ile 30 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Kumbukumbu sura ya 30 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa wanadamu wote. Ametuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Sasa kuchagua uzima ili kuwa hai maana yake ni nini? Mstari wa 20 sasa, mstari wa 20, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Sasa neno hili kwa wana wa Israeli lilikuwa linawahusu ili waweze kukaa katika nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao, wakae katika kusudi la Mungu, wakae katika zile baraka za Mungu ambazo Mungu aliziamuru kwa ajili ya wana wa Israeli, kama ilivyo kwetu pia siku hizi tulizo nazo. Mungu analo kusudi kwa kila mwanadamu aliyemuumba. Amen. Kuna kusudi, kuna baraka kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameumbwa aliye mwanadamu. Lakini kusudi la Mungu na baraka za Mungu zitatimia kwetu ikiwa sisi ni wanadamu tunaompenda Mungu. Wengi tunaishi nje ya kusudi lake Mungu, nje ya baraka za Mungu, na sababu iliyo kubwa ni kuishi maisha ya kutokumpenda Mungu. Hilo ndio tatizo. Hatuwezi kuona upendo wa Mungu halisi aliokusudia kwetu ikiwa sisi wenyewe ni watu ambao hatumpendi Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kumbukumbu sura la 6 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 5. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ni agizo, ni agizo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ni agizo. Nje ya agizo hili ni vigumu kumwona Mungu katika maisha yetu. Ni vigumu sana, sio rahisi. Maana Mungu huyu aliyetuumba alikuwa na makusudi yake, alikuwa na mpango wake, na mpango wa Mungu wa kutuumba hauwezi kutimia katika maisha yetu kama hatuna upendo kwake. Maana yako ndio maagizo yake, ziko zilizo amri zake ambazo hizi mtu hawezi kuziendea, hawezi kuziishi ikiwa mtu huyo hana upendo kwa huyo Mungu. Amen. Kumbukumbu la Torati Sura ile ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Mungu aliyekuumba anataka nini kwako? Sasa tujiulize, je, Mungu alituumba tu hivi ili tuwe tu kama wanyama wa porini wanazunguka zunguka tu huko? Hakuna kitu Mungu anataka kwetu. Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Kupata uheri maana kwamba ubarikiwe, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa Mungu anataka nini? Kuna mambo ambayo Mungu anayahitaji kwetu, anayahitaji kwetu. Mungu anataka tumche, na huwezi kumcha Bwana ikiwa humpendi. Mungu anataka tumtumikie. Hatuwezi kumtumikia Mungu tusiyempenda. Huwezi kumwabudu Mungu usiyempenda. Huwezi kushika maagizo ya Mungu usiyempenda. Huwezi kufanya jambo lolote lile kwa Mungu nje ya upendo. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni jambo lililo la lazima. La lazima. Na hapo ndipo wanadamu tulipokengeuka na kudhani ya kwamba tunaweza tukamwacha Mungu pembeni tukaendelea na mambo yetu mengine na tukafanikiwa. Hakuna kitu kama hicho. Yuko Mungu aliyetuumba, yuko Mungu aliyetufanya, na huyu alituleta kwa kusudi lake, alituleta kwa mpango wake. Haikuwa bahati mbaya, hauko duniani kwa bahati mbaya. Amen. Ndio, hatuko hapa kwa bahati mbaya, la hasha. Tupo kwa kusudi la Bwana, tupo kwa mpango wa Bwana, ili tuweze kumtukuza Mungu kwa maisha yetu. Amen. Hilo haliwezekani ikiwa sisi tulio wanadamu, sisi tulio viumbe, hatumpendi Mungu na kuwa tayari kumtumikia kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote na kuyashika maagizo yake ambayo Mungu anatuamuru ili tuwe heri, ili tubarikiwe. Kubarikiwa kunatokana na sisi kuishi maisha ya kumpenda Mungu. Lakini kinyume chake, nyakati hizi tulizo nazo ambazo ni nyakati zilizotabiriwa, nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo zilitabiriwa kwamba wanadamu watakuwa ni watu wa kujipenda wenyewe badala ya kumpenda Mungu. Wanadamu watakuwa ni watu wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hatuwezi kuziona baraka za Mungu katika namna hiyo, ndugu zangu. Lazima turudi kwenye maandiko, tuangalie ni wapi tulipokengeuka. Kwa nini tuko hivi tulivyo? Kwa nini hatuzioni baraka za Bwana? Kwa nini hatumuoni Mungu katika maisha yetu? Wanadamu tumekuwa ni watu wa kujipenda wenyewe. Wanadamu tumekuwa ni watu wa kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wakati iko amri ya kwanza ambayo Mungu ameiagiza ya kumpenda yeye kuliko vitu vingine vyote. Mungu kwanza kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, na tena kwa nguvu Zetu zote. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka mstari wa 4. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Ndizo hizi siku tulizo nazo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe. Wakati tumeagizwa tumpende Mungu, lakini wakati huu ubinafsi ndio ambao unatawala. Kujipenda wenyewe maana ni kwamba maisha ya ubinafsi, kila mtu anakuwa ni mbinafsi sana na kujali nafsi yake na kujijali yeye mwenyewe. Wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Maana yake nini? Tunapenda zaidi mambo yale yanayotufurahisha, mambo yale yanayotupendeza. Tuko tayari hata kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kupata mambo ambayo yanafurahisha nafsi zetu, hata kama yako kinyume na Mungu, lakini tuko tayari kuyafanya hayo zaidi kuliko kumpenda Mungu. Kupenda vitu vya anasa, vitu ambavyo si vya lazima katika maisha, si vya lazima, lakini vinachukua muda wa mtu, ni gharama, na mioyo ya watu inaelekea huko kwenye vitu hivyo kuliko kumwelekea Mungu. Watu wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Namna hiyo tunakuwa tayari tumeshatoka katika amri ile iliyo kuu ya kwanza ya kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Hatuwezi kumwona Mungu hapo. Huwezi kuona upendo wa Mungu katika mazingira haya. Hatuwezi kuona udhihirisho wa Mungu ndani yetu. Na ndio maana kuna tofauti kubwa sasa ndani ya kanisa la leo na wakati uliopita wa zamani. Watu wale waliotangulia walikuwa ni watu waliokuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanampenda Mungu kwa mioyo yao, kwa maisha yao, tofauti sana na sisi wakati huu ambao Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba sisi pindi hichi watu wengi wanaishi maisha ya unafiki, wakiwa wanasema ni watu wa Mungu, lakini ni unafiki ndani ya mioyo yao. Ukweli huo hauko. Mioyo yao wala haimwelekei Mungu, wala si watu wanaompenda Mungu kwa mioyo yao yote na kwa roho zao na kwa nguvu zao, lakini ni watu walio wepesi kutamka kwa vinywa vyao wakati mioyo yao iko mbali. Ni kizazi hichi. Marko sura 7 mstari wa 6. Marko sura 7 mstari wa 6. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ni watu ambao mdomoni wanasema nampenda Yesu, nampenda Mungu, lakini Mungu aichunguzaye mioyo anaona jinsi ambavyo mioyo yetu iko mbali sana na maneno yale ambayo tunayatamka katika vinywa vyetu. Bwana atusaidie.
Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile 5 na mstari ule wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa hiyo kumpenda Mungu kuna ambatana na kuyashika maagizo yake, kuyatendea kazi maagizo yake. Awaye yeyote ambaye anasema anampenda Mungu, lakini yu mtu wa kutamka mdomoni, maisha yake yako tofauti kabisa na maagizo ya Mungu na neno la Mungu, huyo mtu hasemi iliyo kweli. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Yesu mwenyewe alisema nini? Yohana 14 mstari wa 21. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona Mungu anajidhihirisha kwa watu wale ambao wanampenda. Yeye anasema katika neno lake ya kwamba atakuja kwake huyo ambaye anazishika amri zake, na tena mtu huyo atapendwa, atapendwa. Tutaona jinsi ambavyo kuna neema mbalimbali za Mungu juu ya mtu ambaye anapendwa. Anapendwa na Baba. Mtu huyo atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mungu anapojidhihirisha kwetu, hata watu wengine watajua kwamba huyu mtu ana neema isiyokuwa ya kawaida. Watu watajua kwamba huyu mtu anampenda Mungu. Kumpenda Mungu hakui sirini. Amen. Kumpenda Mungu hakui sirini. Hata kama ungalifanya wewe isikuwa siri, lakini wengine wataona kwamba mtu huyu anampenda Mungu. Hata kama wewe hutamki kwa kinywa chako, hata kama usemi mimi ninampenda Yesu, ninampenda Mungu, lakini kwa sababu Mungu anajidhihirisha katika maisha yako, watu wataona udhihirisho wa Mungu katika maisha yako. Amen. Na itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, kwa sababu Mungu amekwisha kusema kwamba ni Mungu ambaye kuna vitu au kuna mambo anataka yajidhihirishe katika maisha yetu ili awe Mungu wetu, Mungu tunayempenda, na tena yeye naye atatupenda, atajidhihirisha katika maisha yetu ya kila siku. Hata wengine watajua ya kwamba tunampenda Mungu. Amen. Watajua kwa sababu kwanza watakuona jinsi ambavyo maisha yako wewe unapenda kumtumikia Mungu wako. Utakuwa unapenda kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako. Utakuwa tayari kutoa muda wako kwa sababu unampenda Mungu ili umtumikie Mungu. Unayempenda lazima utawekeza muda wako kwake. Yeye unayempenda, Mungu unayempenda, utakuwa tayari hata kutumia vitu vyako kwa ajili yake. Mungu unayempenda, maisha yako utayatumia maisha yako kwa ajili yake yeye unayempenda. Tofauti sana na watu wengi wanavyokiri kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Utaweza kuona kwa mfano nyakati za wenzetu Watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Mambo mengi ambayo yanaelezwa katika Biblia, matendo mengi ambayo yanasimuliwa katika Biblia yanatokana na maisha ya watu hawa ambao walikuwa wanampenda Mungu. Na kwa sababu walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanamtumikia huyo Mungu. Walikuwa wanatumia muda wao kwa ajili ya Bwana. Walikuwa ni watu ambao wanashika maagizo na kuyafanyia kazi maagizo yake Mungu. Mungu alikuwa anawapenda wao nao, na tena akawa anajidhihirisha katika maisha yao. Watu walipoomba, Mungu alijibu kwa haraka sana, maana waliokuwa wanaomba ni watu wanaompenda Mungu, na tena Mungu anawapenda wale waliokuwa wanamcha Bwana, na Mungu ni mwepesi kujibu maombi ya wamchao. Lakini sasa ni hali ya tofauti. Tunamjia Mungu si kama watu tunaomcha Bwana, lakini tunamjia Mungu kama yule mwanamke ambaye Yesu alimwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawatupia mbwa. Maana yeye naye alijibiwa maombi yake, lakini ilikuwa ni kwa shida mpaka alipoanza kujieleza kwamba hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye meza za bwana zao nini. Kwa hiyo akajibiwa kwa namna kama ya kupewa makombo, lakini si kama mtoto wa Mungu. Kwa nini? Na ndivyo tunavyoona leo. Hata wengi wanakata tamaa ya kumwomba Mungu kwa sababu wanajua huyu Mungu si rahisi kupokea, sio rahisi kupata. Kwa nini sio rahisi kupokea wakati yeye amesema niite nami nitafanya nini? Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa nini hatuamini ya kwamba Mungu huyu tukimwita ni Mungu ambaye anaweza kuitika mara moja? Kwa nini? Ni kwa sababu upendo tulio nao kwa Mungu ni mdogo sana. Mungu si wa kwanza katika maisha yetu. Hii amri iliyo kuu na ya kwanza ni watu wachache sana ambao wanaishi, wachache mno. Amri hii inatakiwa ionekane wazi wazi ndani ya mtu ambaye anasema ya kuwa yeye ni mtu wa Mungu, ameokolewa, anamjua Mungu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu Yesu atakuwa wa kwanza. Huyu Yesu ndiye ambaye tutampenda kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Mahali popote pale ambapo kuna kuwa na mambo mawili ya kuchagua, moja linalomhusu Yesu, lingine linalohusu vitu vingine. Ikiwa liko linalomhusu Yesu pale, yeye ni lazima awe wa kwanza, ikiwa kweli tunampenda na tunashika amri hii iliyokuwa ya kwanza ya kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Maana yake ni kwamba wakati wowote kunapokuwa na jambo la Mungu na jambo lingine, Mungu anakuwa wa kwanza. Lakini wewe ni shahidi, mara ngapi umeacha kuyatendea kazi maagizo ya Mungu pale ambapo kumekuwa na jambo lingine, ukaacha kwanza Mungu alafu ukafanya kwanza mengine? Mara ngapi? Hii ni kuthibitisha na kudhihirisha kwamba Mungu kwako sio kwanza. Mungu haumpendi sawasawa na amri kuu ya kwanza kwamba ni yeye ambaye tunampenda kwanza. Amri ya pili fanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa hiyo mambo yetu yanachukua nafasi ya pili, lakini Mungu yeye ni wa kwanza. Ni lazima kumpenda Mungu, sio hiari, sio ombi, sio ombi. Mungu hawezi kutuomba sisi tumpende, sio ombi. Mtoto hawezi kuombwa na wazazi awapende. Ni wajibu wa mtoto kuwapenda wazazi wake waliomzaa na kumlea, sio ombi. Oh mwanangu, yani nakuomba sana mwanangu, yani nipende tu mzazi wako, nipende tu mzazi wako. Huyo mtoto alishakengeuka tayari. Lakini kama mtoto anakuja kupata ufahamu, akajua hawa ndio wazazi walionizaa, hawa ndio wazazi walionileta duniani, wakanilea hata nimekuwa hivi nilivyo, huyo mtoto hapaswi kusubiri maombi ya wazazi. Ni wajibu wake kuwapenda wazazi wake kwa sababu yoyote ile. Ndivyo ilivyo zaidi sana kwa Mungu aliyetuumba. Amen. Huyu ni Mungu ambaye anaangalia mambo yako kila siku, kila siku, kila dakika, kila sekunde, kila nukta, kwamba wewe unaendelea kuwa hai, wewe unaendelea kuishi, wewe unaendelea kuwa na akili zako timamu, unaendelea kupata mahitaji yako, wewe unakuwa na ulinzi unakuhakikishia katika maisha yako hakuna jambo baya linalokupata wewe. Huyu sio kumuomba au wakusubiri atuombe tumpende. Huyu ambaye hatima ya maisha yetu iko mikononi mwake, huyu ni lazima umpende. Pumzi yako iko mikononi mwake huyu, huyu ni lazima umpende. Amen. Maana hatima ya maisha yetu ipo katika mikono yake, na kama unampenda utamtumikia. Unayempenda unamtumikia. Upo tayari kusikiliza sauti yake, utatii maagizo yake, utatenda sawasawa na mapenzi yake kwa furaha, sio kwa kunung'unika. Sasa wangapi ambao leo wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema kwamba wanampenda Mungu na Mungu katika maisha yao ni wa kwanza, na wakati wowote kunapokuwa na jambo lolote lile baina ya Mungu na jambo lingine, Mungu anakuwa ni wa kwanza. Nani ana ujasiri huo? Watu hawaji ibada, ukimuuliza, unajua bwana, yani kulitokea dharura, sasa nikasema tu ngoja kwanza. Aha, tayari dharura ikawa ya kwanza, Mungu asubiri kwanza. Wewe humpendi Mungu. Mtu anayempenda Mungu, hakuna kitu kingine chochote kinachotakiwa kumtenga yeye na upendo wa Kristo. Yesu anakuwa wa kwanza katika mazingira yoyote. Amen. Huko ndiko kumpenda Mungu. Maana yeye amesema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini leo sisi ni mashahidi namna hii. Ndiyo maana na sisi hatuoni upendo wa Mungu, hatuoni udhihirisho wake Bwana katika maisha yetu kila siku. Maana aichunguzapo mioyo yetu sisi hatumpendi. Kwa nini yeye ajidhihirishe kwetu? Kwa nini yeye ajibu maombi yetu? Hilo ndilo tatizo kubwa tulilo nalo. Tunaishi maisha Mungu sio wa kwanza, wengine Mungu ni wa pili, Wengine anashika namba 3, inaenda hivyo. Namba 4, 5, yani wengine baadaye sana huko. Kama mambo mengine yote yamekaa vizuri. Yaani Mungu ni kama anashika nafasi sio ya 100, sio ya ngapi. Huwezi kuona Mungu namna hiyo. Ukaribu wetu na Mungu unategemea sana jinsi ambavyo sisi wenyewe tulivyompa nafasi ya kwanza. Anasemaje? Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Umemkaribiaje Mungu wako? Umemkaribia kwa nafasi ya ngapi? Kwa hiyo usilalamike. Unapoona hakuna majibu usilalamike. Wewe umemkaribia Mungu, umempa nafasi gani katika maisha yake? Kwa sababu yeye nafasi yake ni ya ngapi? Nafasi yake ni ya ngapi? Ya kwanza. Yaani hata mume wako hatakiwi kushika nafasi ya kwanza. Hata mkeo hatakiwi kushika nafasi ya kwanza. Hata watoto wako hawatakiwi kushika nafasi ya kwanza. Maandiko yanasemaje? Yesu akasema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Hanistahili. Kwa sababu yeye nafasi yake ni ya kwanza. Ndiyo kusema mara nyingi hatustahili mbele zake Mungu kwa sababu hatujampa nafasi yake. Bwana atusaidie. Na kama hatuwezi kumpa Mungu nafasi ya kwanza, hatuna utayari wa kuingia gharama. Ndio maana yake. Maana ili Mungu awe wa kwanza kuna gharama. Amen. Ili Mungu awe wa kwanza kuna gharama. Kutakuwa na gharama wakati mwingine hata wa kupishana na wanadamu wengine ambao watakuwa na matakwa yao juu yako, na wewe nafasi hiyo ni ya Mungu wako. Yako mambo ambayo itahitaji yachukue nafasi ya kwanza katika maisha yako, lakini hiyo nafasi ni ya Mungu. Utakapokuwa tayari kutoa nafasi ya kwanza kwa mambo mengine, tayari wewe haumstahili Bwana. Na hilo ndilo limekuwa tatizo. Limekuwa tatizo. Leo watu wengi hapa hawako ibada. Siku ya Bwana ambayo tumeagizwa tukusanyike mbele zake, watu hawako. Mwendee kila mmoja, utasikiza sababu. Yaani mimi ningekuja lakini kulikuwa na wageni. Basi nikasema basi wageni wale. Kwa hiyo wageni wamechukua nafasi ya kwanza, Mungu ametupwa kule. Huwezi kupata baraka. Mungu hawezi kujidhihirisha mbele zako. Tena umemwaibisha huyo Mungu. Lakini nakwambia wako watu tena wa imani fulani, inapokuwa imefika wakati wa ibada au ni sala, huwezi kumwambia jambo lolote. Hata kama ulikuwa umekaa naye unaongea naye, anakwambia bwana, mimi saa hizi sasa ibada, atakuacha hapo. Akisikia anaitwa kwenye ibada, hata kama ilikuwa anafanya biashara na kuna wateja, atakwambia samanini, nafunga duka, mwenye shida atakuja baada ya ibada. Anafunga naondoka. Hajali ya kwamba wako watu pale wamemletea pesa za biashara, anajua Mungu wake kwanza, hiyo biashara itakuja baadaye. Lakini waangalie watu wanaomwabudu Mungu wa kweli. Shida, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anapoona watu wengine wanaabudu wasichokijua, lakini kwa nidhamu ya hali ya juu na wamekifanya kuwa cha kwanza katika maisha yao, katika mazingira yote, hawako tayari kwenda kinyume na huyu Mungu wao ni wa kwanza. Alafu wewe unasema unamwabudu Mungu wa kweli, Hujampa Mungu wako nafasi ya kwanza, mimi nakwambia huwezi kuona baraka za huyu Mungu. Never. Ni amri ya kwanza kumpenda Mungu. Lakini watu wengi tumekuwa goigoi. Mungu anaagiza hivi, kwa neema, kwa neema, kwa neema. Sheria haina kwa neema. Sheria haina kwa neema. Inapokuwa ni amri, amri ni amri, lazima itekelezwe. Ukienda kinyume, ujue ni wewe mwenyewe unajiendea kinyume. Kinyume hicho kinageuka kwako mwenyewe. Hilo shimo utatumbukia mwenyewe. Utaweza kuona kwa mfano nyakati zile za zamani, kanisa la kwanza, watu waliokuwa wanamtumikia Mungu walikuwa wanamtumikia Mungu kwa gharama yoyote, wakijua kwamba wanampenda Mungu, na kama wanampenda Mungu lazima wamtumikie Mungu pasipo kujali kwamba utumishi huo utawaletea madhara gani. Maadamu ilikuwa ni mahali pa kumtumikia Mungu, walifanya hivyo hata kama ilikuwa ni kuhatarisha maisha yao, lakini ni agizo la Mungu, walikuwa wanalifanyia kazi. Na ndio maana Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu. Mungu alijidhihirisha kwa namna isiyokuwa kawaida. Walikuwa ni watu ambao kweli walikuwa wanampa Mungu nafasi yake. Sisi hatumpi Mungu nafasi yake, hawezi kujidhihirisha kwetu. Tutaona kwa sehemu kwa mbali sana, kama yule mwanamke ambaye aliambiwa kwamba hawezi kupewa chakula cha watoto. Tuangalie jinsi ambavyo waliotutangulia walikuwa tayari, ilipokuwa ni kwa ajili ya Bwana, walikuwa tayari hata kuhatarisha maisha yao. Matendo ya Mitume sura 15. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 25 mpaka 26. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 26. Tunaona hapo katika mistari hii, tunaona hapo habari za Barnaba na Paulo, watu ambao walihatarisha hata maisha yao. Sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu wa kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu waliohatarisha maisha yao. Maana kwamba ilikuwa ni jambo la hatari sana katika utumishi waliokuwa wanauendea, ungeweza hata kukatisha maisha yao, lakini wao kwa sababu ilikuwa ni agizo la Mungu la kumtumikia, au kuona shida au kuona kwamba ni tatizo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Na ndio maana katika huduma ya Paulo mtume Mungu alifanya miujiza kupita kawaida. Mungu alijidhihirisha katika huduma ya Paulo mtume, mtu ambaye alihakikisha kwamba chochote kile cha Mungu kinakuwa cha kwanza. Kazi yote ya Mungu lazima ifanyike bila kujali gharama. Matendo ya Mitume sura 20 mstari 23 mpaka 24. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 24. Msikie Paulo mtume anaposema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu.
Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua kuwa ninyi nyote mliohubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona tena uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Mahali hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo Paulo mtume alikuwa anaeleza hapo, na mstari wa 23 24 anasema, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa amemwonyesha jinsi ambavyo kule anakokwenda kuipeleka Injili angekabiliana na vifungo na dhiki. Kulikuwa na mambo mabaya yanasubiri, lakini mtu huyu kwa sababu Mungu alikuwa ni wa kwanza, alikuwa anashika amri ya kwanza ya kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote. Anasema siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Maana ni kwamba Yesu alikuwa wa kwanza. Leo tofauti sana na mazingira ambayo walikuwa nayo kina Paulo. Unajua kina Paulo wakati ule, wakati anahubiri Injili, kulikuwa na upinzani kutoka kwa Wayahudi, kutoka kwa Mafarisayo na Masadukayo, kitu ambacho leo hakipo. Tunahubiri Injili kwa uhuru mkubwa sana. Hakuna upinzani ambao unahatarisha maisha yetu kama ilivyokuwa nyakati za kina Paulo mtume. Lakini bado kwa sababu watu hawampendi Mungu, hatumpendi Mungu, hakuna watu ambao wanafanya kazi hii. Na ni agizo, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini hata watu walio majirani zetu hatuwaelezi Injili. Watu tunakutana nao hatuelezi Injili. Hili ni agizo la Mungu, na kuto kulifanyia kazi agizo la Mungu ni uovu, ni dhambi kabisa ambayo itawafanya watu wasiingie mbingu. Hakuna mbingu ambayo wataingia watu wasiompenda Mungu. Kuto kumpenda Mungu maana yake ni kuwa adui wa Mungu, ndio maana yake. Usiyempenda ni adui yako. Wenzetu walifanya hivyo kwa kuhatarisha maisha yao kabisa. Tusema mimi sio mhubiri, mimi sijaitwa kama Paulo mtume, lakini mimi sio mchungaji. Hata kama ni mtendakazi, Biblia inazungumza jinsi ambavyo watu wa kawaida waliokuwepo kanisani, hata wao nyakati hizo walikuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili ya Kristo. Soma habari ya Priska na Akila. Priska na Akila, watu ambao watendakazi walikuwa wanafanya kazi pamoja na Paulo, hata wao walikuwa tayari kukatwa vichwa, walihatarisha maisha yao. Ilikuwa ni kawaida ya watu wote nyakati hizo waliokuwa wamemwamini Yesu, ilikuwa lazima uwe tayari kukabiliana na upinzani uliokuwepo nyakati hizo. Amen. Tofauti sana na wakati wetu huu ambao hakuna upinzani na watu bado wamelala usingizi. Warumi sura 16 mstari wa 3 mpaka wa 4. Warumi sura 16 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kitabu kile cha Warumi, tuweze kuangalia mistari hiyo ambayo inazungumzia kina Priska na Akila. Nisalimieni Priska na Akila, Watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Hawa wanaitwa nani? Watendakazi. Walikuwa ni watu wa kawaida kanisani, watendakazi. Watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Priska na Akila, watendakazi waliokuwa tayari kukatwa kichwa. Maana yake ni kwamba watu hawa walikuwa tayari kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, wakijua kwamba ni agizo, ni amri kumtumikia Mungu katika mazingira yoyote yale. Leo hatuoni watu namna hiyo. Alafu tunashangaa, kwa nini Mungu zamani alikuwa anafanya miujiza? Kwa nini Mungu zamani, yani wafu walikuwa wanafufuka? Nyakati hizo kulikuwa na watu waliokuwa wanampenda Mungu kwa gharama yoyote. Udhihirisho wa Mungu ulikuwa wa hali ya juu. Si kwamba Mungu amebadilika. Mungu hajabadilika, wanadamu tumebadilika. Tunaelewa? Wanadamu ndio ambao tumebadilika. Hatujawa na upendo ule wa agape ambao Mungu anachukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu, na hakuna jambo lolote lile ambalo linaweza kututoa sisi katika upendo huo wa Mungu. Hata kama angekuwa ni nani ambaye no, kaa pembeni hapa, mimi Mungu wangu kwanza, hayo mambo mengine yatafuata baadaye nikimaliza. Wako hapa watu wa namna hiyo nyakati hizi. Watu wataacha ya Mungu, wataenda huko wanakokwenda. Wataacha ya Mungu, wataenda. Sasa unadhani Mungu huyu ukimwendea baadaye unaliitia jina lake, Baba, wewe unahitaji msaada wako, Baba nahitaji hivi kweli huyu Mungu yeye naye atakupa nafasi ya kwanza wakati wewe umemweka wa mwisho? Atafanya hivyo? Yeye amesema nikaribieni mimi, mimi nami nitawakaribia ninyi. Tumemkaribia Bwana kwa hatua gani? Kwa jinsi gani? Bwana atusaidie. Mungu huyo atusaidie. Ndiyo maana tumejikuta tumefika mahali watu wameokoka, wako kanisani, wanapata shida, wanaomba, kuna majibu, walokole wanaenda kwa waganga wa kienyeji leo. Ndio, huwezi kumwona Mungu akikuhudumia ambaye wewe hujampa nafasi ya kwanza maishani mwako. Utaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwani siku zote tunamtumikia shetani huyo huyo? Ukienda kwa waganga hao kuna shida gani? Tofauti yake ni nini? Wakati maisha yako Mungu hayuko, wala humheshimu, wala haumpi nafasi ya kwanza. Alafu leo umepata shida,
Wanataka ukiliitia jina la Bwana, Bwana ajibu. Bwana yupi? Nenda huko huko. Nenda huko huko unakotumia muda wako, nenda huko huko unakotumia mali zako, nenda huko huko ambapo umetoa nafasi ya kwanza maishani.
Lakini Mungu hawezi kuwa wa kwanza wakati wa matatizo, lakini wakati mwingine Mungu haumpi nafasi ya kwanza. Hakuna jambo kama hilo. Amen. Ndio, ni ukweli ulio mchungu, lakini lazima tuujue. Haikuwa hivyo kwa nyakati zile za kwanza, hata wakati wa Agano la Kale, kipindi ambacho hakikuwa cha Yesu, bado watu walikuwa makini sana na Mungu, walikuwa na mzigo. Mungu alikuwa wa kwanza. Huwezi kumtoa mtu kwa Mungu kukiwa na jambo lolote lile la Mungu. Yaani sio wakati tulio nao. Mtu atajua kabisa kwamba kunahitajika huduma fulani, kuna jambo fulani la kufanya kwa ajili ya Mungu. Ah, wapi? Atalala nyumbani mpaka tuanze kupigiana simu, fulani, kwani hujajua kwamba leo? Ah, yaani nisamehe tu, nilijua lakini nimetingwa. Umetingwa kwa ajili ya Mungu. Mungu atatingwa utakapolitia jina lake, ndio utajua vizuri. Ndugu zangu, yatupasa kumpenda Mungu,
Yatupasa kumpenda Mungu. Kama tunataka Mungu huyu awe Mungu wetu na tutembee kifua mbele kwamba tuna Mungu, hatuna hofu katika lolote wala hatuogopi jambo lolote lile, sababu yuko Mungu, yuko Mungu pamoja nami, yuko Mungu pamoja nasi. Lazima huyo Mungu awe wa kwanza. Lazima huyo Mungu awe wa kwanza. Kama Mungu hajawa wa kwanza maishani mwako, usije ukasimama mbele za watu ukasema mimi hamwezi kunitisha, mimi nina Mungu, wakati Mungu huyo ana nafasi sio ya 50, sio ya 30 kwenye maisha yako. Watakutungua, utatunguliwa. Lazima uwe na ujasiri huo, kama Mungu maishani mwako yeye ni wa kwanza. Mungu akiwa wa kwanza, una ujasiri mahali popote pale ukasimama ukasema, mahali hapa ninawaeleza habari za Yesu anayeokoa. Ninyi watu mnategemea tunguli, ninyi watu mnategemea uchawi, nawaambia yuko Mungu, yuko Yesu anayeokoa, ambaye yeye atakulinda. Ndio maana niko mahali hapa, hamuwezi kufanya lolote kwa sababu ninaye Yesu. Alafu Yesu hajawa wa kwanza maishani mwako, wewe usije ukatamka hayo maneno. Hayo maneno hayamshawishi Mungu. Anaangalia kile kilichoko ndani ya moyo wako unachokiishi. Yuko mtu mmoja alifanya hivyo, alikuja kutunguliwa. Yeye alifikiri kwamba akizungumza hivyo mbele za watu basi Mungu atalazimika kumlinda. Ah, wapi! Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Nehemia aliposikia ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, alihuzunika sana sana. Akasikia malango yake yameteketezwa na maadui. Yaani pale pale maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alianza kulia, akaanza kuomboleza, akaanza kuomba. Yaani hakukuwa na jambo lingine tena aliloweza kulifanya, na alikuwa anafanya kazi kwa mfalme katika nchi za ugenini huko, lakini akaenda mbele za mfalme akamwambia mfalme, kule nyumbani kwetu kumetokea mambo mabaya sana, na mimi hakuna namna nyingine, lazima nirudi nikaujenge ukuta wa Yerusalemu uliobomolewa na adui zangu. Huu ni mfano tu wa watu ambao nyakati zilizopita walikuwa ni watu ambao walikuwa na mzigo na kazi ya Mungu, na wasingeweza kuivumilia kuona kazi ya Mungu inaharibika. Wasingeliweza kukaa kimya wakati kazi ya Mungu inaharibika. Isingewezekana watu kama kina Nehemia. Leo kina Nehemia wako wapi? Wako wapi leo kina Nehemia? Watu ambao watakuwa na uchungu, hawatakuwa na amani kuona kazi ya Mungu inaharibika wakati Mungu ni wa kwanza katika maisha yao. Hawataweza kulala. Watu ambao watamlilia Bwana na kuomba kwa sababu ya kazi ya Bwana, kwa sababu ya ukuta wa Yerusalemu ambao umebomolewa, kwa sababu ya malango ya mji wa Yerusalemu ambayo yanateketezwa kwa moto, hawatakuwa na amani. Wataomboleza, watalia, wataomba na hatimaye watainuka. Watasema lazima ukuta wa Yerusalemu ujengwe, lazima na malango yake yarudishwe, hata namna gani. Wako wapi watu namna hiyo? Kizazi hicho hakipo. Watu wataona mambo yanaharibika, hapa sasa, si fulani, si fulani huyo, haya tuone sasa, tuone itakuwaje. Kizazi gani? Mungu maishani mwako lazima awe wa kwanza. Ili mimi niwe wa kwanza, niwe wa kwanza mbele za Mungu, lazima na mimi Mungu awe wa kwanza maishani mwangu. Tuko pamoja? Kitabu cha Nehemia. Angalia Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi
Waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa kifupi, lakini ukiendelea kusoma tunaweza kuona jinsi ambavyo Nehemia hatimaye aliondoka kwenda Yerusalemu kwenda kujenga na kusimamia kazi hiyo. Tena katika hali ya ushindani kubwa, walikuwa kwa kina Sanbalati, kina Tobia, kina Mwarabu ambao walikuwa ni maadui wakubwa Yerusalemu, ambao walikuwa wanazuia ukuta usijengwe, lakini ukajengwa ukuta katika hali ya vita. Nehemia akahakikisha mji huu ulio mji wa Bwana Yerusalemu, lazima ukuta wake ujengwe na malango yake yajengwe, kwa sababu ni mji wa Bwana. Ilikuwa ni kazi ya Mungu, tofauti sana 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 na jinsi ilivyo wakati huu wa sasa. Sasa maandiko yanasema mtu aipendaye nafsi yake kuliko kumpenda Mungu, mtu huyo ataiangamiza hiyo nafsi yake. Tukidhani ya kwamba kujitenga na kazi ya Mungu, kujitenga na kufanya mambo yetu wenyewe, hiyo itatusaidia. Biblia inasema tutaziangamiza nafsi zetu, tofauti kabisa na tunavyodhani kwamba tukijitenga hapo ndipo tutafanikiwa. Mungu anasema mtu namna hiyo ataiangamiza nafsi yake, maana anaipenda nafsi yake kuliko kumpenda Mungu. Yohana 12 mstari 25. Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kujipenda wenyewe, kupenda maisha ya anasa kuliko kumpenda Mungu, mwisho wake Mungu anasema utaangamia. Ni hasara, ni hasara kuliko wengi tunavyodhani kwamba kwa kufanya hivyo tutapata faida. Ni hasara, ni hasara. Lakini kinyume chake, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu, ya kutembea katika njia zake Bwana na kuitii sauti yake na kuyashika maagizo yake, mahali pa namna hiyo ndipo kwenye baraka nyingi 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 kuliko watu wanavyojua. Na ndio maana leo tuone kizazi kinachobarikiwa ndani ya Kristo, kwa sababu wengi hawampendi Mungu, lakini tunaishi maisha ya unafiki ya kutamka kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu na matendo yetu yako mbali kabisa. Bwana atusaidie tubadilike, ili tuweze kuishi maisha halisi ya kumpenda Mungu na kumtumikia, tuzione na baraka zake katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 22 mpaka 25. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 22 mpaka 25. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kumiliki. Watu wengi hapa wanataka kumiliki. Kumiliki, tunamilikishwa na Mungu. Mungu ndiye anayetupa kumiliki. Huwezi kupewa kumiliki na Mungu usiyempenda. Lakini yeye anasema pale ambapo tutampenda Mungu, Mungu Atawafukuza mataifa, atawatoa wale wanaomiliki ili sisi tupate kumiliki, na tena atatupatia nguvu. Mstari 24. Mstari 24. Kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kila mahali ukimpenda Mungu, kila mahali tutakapopakanyaga kwa miguu yetu panakuwa ni pakwetu. Tunapewa kibali kila unakokwenda. Mtu anayempenda Mungu kila anakokwenda anakuwa na kibali cha Mungu. Kila mahali anapopakanyaga Mungu anampa hapo kuwa ni pakwake. Mungu atakuinulia watu kila unakokwenda watakaokuwa pamoja na wewe. Utapata kibali kwa sababu wewe ni mtu unayempenda Mungu na tena unapendwa na Bwana. Lakini sio hilo tu. Mstari 24 mpaka 25. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Kwa hiyo kutakuwa na nguvu ya Mungu inayoambatana na mtu anayempenda Mungu. Kutakuwa na nguvu ya Mungu itakayompa kushinda kila atakakokwenda. Bwana amesema hivyo. Utaweza kuona kwa mfano Daudi, maandiko yanamtaja kwamba alishinda kila alikokwenda. Kila vita aliyopigana Daudi alishinda. Daudi alikuwa ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu. Na hivi ndivyo Bwana anavyofanya kwa yeyote yule ambaye anampenda. Anampa kushinda. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya mtu anayempenda Mungu na kufanya uadui akafanikiwa. Hayuko. Lakini leo tumekuwa mashahidi watu ambao tunashindwa shindwa tu, kila tunakokwenda tunashindwa tu, na wanaotushinda wala hawana Mungu. Sisi tunasema kwa Mungu tunashindwa, tunashindwa. Tatizo bado hatujathibitika kuwa watu tunaompenda Mungu, ndio maana tunapata kushindwa. Kwa nini ushindwe mtu wa Mungu? Watu wa Mungu hawashindwi. Watu wa Mungu hawashindwi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema tumepewa kushinda na zaidi ya nini? Ya kushinda. Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunashindwa watu wa Mungu? Tunashindwa na maadui zetu wasiomjua Mungu. Kwa nini? Kushinda kunatoka kwa Mungu. Na kama kushinda kunatoka kwa Mungu, inategemea sana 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 sisi ni watu ambao tunampenda Mungu kwa kiasi gani. Lakini sio hilo tu. Ukimpenda Mungu unapewa hifadhi na ulinzi. Mtu anayempenda Mungu unahifadhiwa na tena unalindwa na Mungu. Watu wanaopendwa na Mungu wanalindwa na malaika. Amen. Wanalindwa na malaika. Hawa ni watu maalum, wanampenda Mungu na Mungu lazima ajidhihirishe kwake. Mungu ataachilia ulinzi wake juu yako, juu ya mali zako, juu ya biashara zako, juu ya familia yako, na chochote kilicho cha kwako kitakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Wewe unampenda Mungu na Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Atajidhihirisha katika maisha yako. Amen. Mithali sura 4 mstari ule wa 6. Mithali sura ya 4 na mstari ule wa 6. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Haleluya. Ulinzi wake Mungu sio swala tu la maombi, lakini vile jinsi unavyompenda Mungu, wewe unakuwa mtu mmoja very special, mtu maalum, unapendwa na Mungu. Wakati mmoja Ibrahimu akafika katika mji mmoja, alikuwa na mke mzuri sana, na ikabidi tu amwambie mkewe kwamba bwana, Watu wakikuuliza, waambie mimi kaka yako, kwa sababu jinsi ulivyo, wakijua kwamba wewe ni mke wangu, yaani wataniua wakuchukue. Sasa waambie tu hivi kwamba mimi ni kaka yako. Kweli wakafika katika mji mmoja ugenini, mfalme akapata habari za Sara kwamba amekuja mgeni mmoja hapa, ana mke mzuri huyu. Akaulizia, ni nani yako huyo? Akasema dada yangu. Akajua mfalme hapa anaweza kuitoa roho yake amchukue yule mwanamke. Akasema dada yangu. Akasema sawa, kama dada yako basi nitakuwa shemeji yako. Akamchukua Sara. Usiku huo huo mfalme akaoteshwa ndoto, akaambia we, huyu mwanamke uliyemchukua ni mke wa mtu, utapata matatizo, mrudishe haraka. Yule mfalme akatetemeka. Asubuhi kulipokucha akamwita Ibrahimu, akaambia, wewe si ungeniambia tu kwamba huyu ni mkeo? Sasa unaona, yani wewe ungesababisha matatizo mazito. Mimi nimeoteshwa ndoto kwamba ningepata laana na nini, ungeniambia tu. Huwezi kumgusa mtu anayependwa na Mungu. Huwezi kumgusa mtu anayependwa na Mungu. Mfalme alikemewa katika ndoto usiku. Usiku. Unakumbuka habari za Yesu wakati ule alipokuwa anataka kuhukumiwa ili asulubiwe? Mke wa Pilato usiku wa kulala akaoteshwa ndoto, akamwambia mwambie mumeo, mwambie mumeo hiyo kesi itamtokea puani. Huyo mtu aliyeletwa mbele zake, huyo ni mtu wangu, sasa ole wake. Siku huo akamwambia mkeo, wewe eti kuna kesi gani huko? Basi yule Yesu amemleta. Hey. Usitafute matatizo. Mimi nimekemewa usiku huu. Kama unataka familia iingie kwenye matatizo, mhukumu huyo mtu. Pilato alifanyaje? Asubuhi yake akanawa maji, mimi simo, hii mtajua ninyi wenyewe, mimi hainihusu. Akawaachia kesi yao. Kwa nini? Yule ni mtu aliyekuwa anapendwa na Mungu, huwezi kumgusa, huwezi kumgusa. Ulinzi wa Bwana na hifadhi yake iko mikononi mwake. Amen. Na hivyo ndivyo inavyopaswa kwa watu wa Mungu. Mungu anajua yote, hatari zote kabla zijatokea. Mungu anajua, iwe ni safari zetu, ziwe ni ajali, mipango na hila za kuzimu. Mungu anajua. Unapokuwa wewe ni mtu unayependwa, Mungu atazungumza na wewe hata kwenye ndoto. Amen. Ndio, Roho wa Mungu atakushuhudia, atakusikizisha hata kibidi sauti, ili mradi usije ukaingia kwenye shida iliyoko mbele yako. Lakini leo tunakwenda kama vipofu, hatumpendi Mungu, Mungu na yeye amegeukia upande mwingine, utajijua mwenyewe. Matokeo yake tunatumbukia kwenye mambo ambayo hatukupaswa kutumbukia kabisa. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sio hilo tu. Mtu anayempenda Mungu, mtu anayempenda Mungu atakuwa na upendo kwa ndugu zake pia, bila kujali kwamba hao watu wanampenda au hawampendi. Lakini hutakuwa na chuki. Chuki haitokani na watu wa Mungu. Utakuwa na amani na watu wote, wewe mtu wa Mungu utakuwa na amani nao, kwa sababu ndani yako yuko Mungu. Mungu hachukii watu. Wewe mtu wa Mungu, ndani una roho wa Mungu, utakuwa unamwakilisha Mungu, utakuwa na tabia za Mungu. Sasa leo mtu anasema nampenda Mungu, ana chuki huko ndani, ana donge linawaka moto. Mtu wa Mungu huyo, Mungu wa wapi huyo?
Labda kijijini kwenu. Mungu wa mbinguni, huwezi kuwa mtu wa namna hiyo. Umeokoka, huku ndani una mizigo ya watu, una chuki na watu, sio nini, umebeba watu huko. Ukiwaona unasikia kichefuchefu.
Biblia inasema mtu anayempenda Mungu atawapenda ndugu. Amen.
Atawapenda ndugu. Haijalishi hao watu hawampendi, wanamchukia, shauri yao, lakini mimi upande wangu, mimi nakupenda. Kama unanichukia nichukie, lakini mimi nakupenda bure. Ndivyo Mungu alivyo. Amen.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 21. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 21.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Ni nani? Ni nani? Arudia tena. Mtu huyo anakuwa nani?
Isije kama wewe mwenyewe ndio mwongo.
Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukie ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Kipimo hicho. Kipimo. Yesu aliwapenda wale ndugu waliokuwa wanamsulubisha pale. Wanampiga, wanamuua. Yeye anawapenda.
Baba, wasamehe hao wote, hawajui walitendalo.
Anawaombea. Anawaombea msamaha kwa Mungu. Alikuwa anawapenda wale watu. Hakuwa anafurahia kwamba waendelee kuishi dhambini, waangamie. Lakini akawa anawaombea.
Anawaombea na msamaha, wasamehewe. Wewe mtu wa Mungu, hicho ni kipimo. Unampenda Mungu, usiwachukie wanadamu wengine. Watu hao hawajui walitendalo. Tena wengine wanatumikishwa, wengine wamebeba maroho ya ajabu. Vita vyako si juu ya damu na nyama. Amen. Vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Ziko roho zinazotumikisha watu wa watu. Kwa hiyo zile roho zilizoko ndani mwao zinazotumikisha watu hao ndizo ambazo zinawapeleka katika mambo hayo. Kwa hiyo huna sababu ya kuwachukia hao watu, kwa sababu chuki ni dhambi. Na wewe ukiruhusu chuki umetenda dhambi. Hatupaswi kuwa na chuki. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao
hawezi kumwona Mungu. Angalia Waebrania 12:14. Waebrania sura ile 12 na mstari ule wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
na watu wote, hata wale wanaokuchukia, hata wale ambao hawakupendi, hata wale ambao wanatafuta uhai wako, wewe uwe na amani nao.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mtu wa Mungu anayempenda Mungu huwezi kuwa na chuki na watu.
Maandiko yanasema asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi akadai ya kwamba anampenda Mungu ambaye hajamuona. Sasa tunafanyaje katika mazingira haya ambayo tunaangalia kabisa kweli kumpenda Mungu hakuko? Tunawezaje kuanza kumpenda Mungu?
Unasema tu kuanzia sasa hivi basi nimesikia somo hili, kuanzia sasa naanza kumpenda Mungu.
Huwezi. Hili ni jambo ambalo linaanzia moyoni. Amen. Yaani hivi ulivyo ni ndivyo moyo wako ulivyo. Moyo umekamatwa, umekamatwa na mambo mengine ambayo unayapenda. Umekamatwa moyo wako, haumpendi Mungu. Lazima operation hiyo aifanye Mungu mwenyewe.
Mungu ndiye ambaye anaweza kutugeuza kutoka kule tuliko sisi, tukimsihi na kumwomba na kumweleza kwamba Bwana, nataka mimi moyo wangu nikuelekee wewe Mungu, maana ndiye uliyeniagiza kwamba maisha yangu nikupende wewe Mungu. Hiyo ndiyo amri kuu iliyo ya kwanza, lakini mimi nimeshindwa kwa uwezo wangu mwenyewe. Nahitaji msaada wako, nisaidie, utahiri moyo wangu, utahiri huu moyo, ubadilishe huu moyo, ukuelekee wewe kuanzia sasa, nikupende wewe kuanzia sasa, wala nisipende mambo mengine ya dunia hii, wala nisijipende mimi mwenyewe binafsi, nisiipende nafsi yangu, wala nisipende anasa za dunia hii, lakini Bwana nikupende wewe, maana umenifundisha ili nibadilike, lakini mimi mwenyewe siwezi kujibadilisha. Bwana, utahiri huu moyo wangu, utahiri huu moyo wangu, nibadilishe Mungu wangu, nikupende wewe, niwe tayari kwa lolote lile katika maagizo yako, niweze kutembea katika maagizo yako, niweze kuyatendea kazi maagizo yako. Bwana nisaidie, siwezi lolote mimi. Yesu amesema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Amen. Angalia Kumbukumbu la Torati sura 30. Tunahitaji maombi na tunakwenda kumwomba Mungu sasa hivi wakati huu. Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Kumbukumbu 30 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Nazishuhudiza mbingu na nchi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Tunaona hapa jinsi ambavyo tunatakiwa kumwomba Mungu ili aweze kuitahiri mioyo yetu tuweze kumpenda Mungu, maisha yetu. Bwana aibadilishe mioyo yetu. Kinyume cha hapo, tutakuwa ni watu ambao tunahitaji kumpenda Mungu, lakini hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe. Amen. Lazima tumwambie Bwana aitahiri mioyo yetu, aibadilishe mioyo yetu, atusaidie, maana sisi kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Hatuwezi. Lazima yeye ahusike katika kutubadilisha. Hatuwezi kujibadilisha sisi wenyewe kamwe, hata kama tungalifanya nini. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Ili tuwe watu ambao hatimaye tutabadilika baada ya neno hili, maana ni yeye mwenye uwezo wa kutubadilisha, ni yeye mwenye uwezo wa kutufanyia operation maisha yetu tukabadilika, lakini pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote kabisa. Ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana kuomba baada ya neno hili. Ni muhimu sana kusimama na kuomba, maana hakuna mwenye uwezo wa mtu kujibadilisha yeye mwenyewe. Tunahitaji Bwana aitahiri mioyo yetu, tunahitaji Bwana atubadilishe, na kwa maombi inawezekana. Amen, amen. Umejifunza nini mahali pale ulipo? Simama juu.
Kwa jina la Yesu, haribu hayo yanayokukamata, haribu hayo yanayokutumikisha. Yaambie kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa Mungu kwako ni wa kwanza. Kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, haribu hizo kazi, haribu, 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 shindana nazo kwa mamlaka na kwa jina la Yesu. Hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi ya Mungu katika moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Nani wewe? Nani wewe? Achilia maisha yao, achilia kwa jina la Yesu Kristo, achilia, achilia, achilia mioyo yao kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo kazi, tunateketeza. Achilia moyo wa binti huyu, achilia moyo wake, achilia moyo wa binti huyu kwa jina la Yesu. Mioyo yao imwelekee Bwana. Tunaharibu kazi zenu, tunabomoa ngome zenu kwa jina la Yesu. Achia, achia haraka, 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 haraka. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, teketeza kwa moto. Nani ninyi? Madhabahu zenu tunateketeza, tunateketeza madhabahu zenu kwa jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Watu hawa mioyo yao imwelekee Bwana. Miungu ya kigeni, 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 miungu ya kigeni kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, achia miungu ya kigeni. Leo Bwana anawaandamia ninyi, anawaandamia ninyi. Achia.